Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Goja Media. It's another time, ni muda mwingine mzuri ambao sisi kama kawaida yetu ni kukutana hapa na kupeana zile updates na habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa habari kubwa ambayo tumekuja nayo hivi sasa ni kwamba ishu ya Selemani Mwalimu na Yanga tayari Simba Sports Club wameifikisha CAF. Ukumbukwe tu kwamba au nikukumbushe kama wewe labda pengine hujajua kinachoendelea kati ya Selemani Mwalimu na Yanga, lakini pia Selemani Mwalimu na Simba ni kwamba kuna mtafaruku ambao upo kati ya vilabu vyote hivi viwili. Ishu kubwa ikiwa ni Selemani Mwalimu alijiunga na Yanga ikiwa bado alikuwa na makubaliano ya maandishi na Simba Sports Club, makubaliano ya maandishi ambayo ni mkataba. Sasa baada ya yote hayo kutokea, maneno yakawa ni mengi, kila mtu anaibuka na kuhoji swali lake, kila mtu anahoji swali lake, lakini finally habari ambayo imetufikia hivi punde, kama unavyoona hapo kwenye picha, unamuona Mohamed Dewji yupo na rais wa CAF Patrice Motsepe. Ni kwamba bwana, kesi imepelekwa mbele, kesi imepelekwa majuu, pengine imepelekwa baada ya kushindwa kuelewana kwa maana ya vilabu viwili, uongozi wa klabu ya Simba na uongozi wa klabu ya Yanga vimeshindwa kuelewana, maybe ndo maana kesi ikasukumwa mbele ikapelekwa mbele kwenda CAF. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Young Africans wanashtakiwa na Simba Sports Club kwa kumsajili mchezaji ambaye alikuwa bado ana makubaliano na Simba. Kwa mujibu wa Simba wao wanavyodai ni kwamba Selemani Mwalimu alikuwa bado ana makubaliano nao, na ikumbukwe tu kwamba Selemani Mwalimu ni mchezaji halali wa Wydad Casablanca ya kule nchini Morocco. Sasa Wydad walikuwa wamemtoa Selemani Mwalimu kwa Simba Sports Club kwa mkopo, kuja Simba kwa mkopo. Kwa hiyo mkopo pia unakuwa na makubaliano ambao ni mkataba, lazima usaini mkataba, kwa sababu mchezaji popote anapokwenda kucheza lazima asaini mkataba, hata kama anajitolea lazima anasaini mkataba, mimi najitolea hapa, nitakaa muda fulani. Kwa hiyo Selemani Mwalimu alipokuja Simba akawa na mkataba ambao alikuwa amesaini na Simba. Sasa mwishoni mwa mkataba wake ambao ndo ulikuwa ule muda kipindi cha usajili na kile kipindi ambacho Simba na Yanga zilikuwa zinasherekea siku zao za kutambulisha wachezaji wapya, ndio muda ambao ulikuwa mwishoni, mkataba wake Selemani Mwalimu ulikuwa unaelekea mwishoni. Lakini sasa alichokifanya yeye ni kuondoka kabla ya mkataba huo kuisha. Pengine yeye kwa mawazo yake alijua kwamba ule mkataba hauwezi kumfunga wala hauwezi kuleta shida yoyote, lakini baada ya yeye kuondoka viongozi wa Simba na kabineti nzima ya Simba Sports Club wakakaa chini na kupitia vifungu na kubaini kwamba Selemani Mwalimu amefanya makosa makubwa sana kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Alafu shida ni kwamba aliondoka bila kuaga. Pengine maybe angekuwa ameaga kwamba okay, mimi naenda kutafuta changamoto sehemu nyingine kwa sababu bado hamjaniongezea mkataba mwingine, ingekuwa okay. Lakini alichokifanya ni kutoroka, kuondoka usiku wa manane, kuondoka muda ambao hakuna mtu aliyejua kama ameondoka. Watu wote, Watanzania wote walishtuka asubuhi kuona anapostiwa na Yanga kwamba wamemsajili tena, wamemposti usiku wa manane. Kwa hiyo baada ya yote kutokea hayo, viongozi wa Simba wakaamua kuanzisha sakata lao la kudai mchezaji wao. Sasa wakawa wanaongea na viongozi wa Yanga. Inavyosemekana kwamba viongozi wa Simba walitumia busara kuongea na viongozi wa Yanga, lakini viongozi wa Yanga ni kama wamepuuza jambo hilo. Sasa baada ya yote hayo, huyu Mohamed Dewji ameamua kulipeleka mbele, kama unavyoona hapo kwenye picha, yupo na rais wa CAF, ameamua kulipeleka CAF, pengine ndio ambako wataweza kupata suluhisho. Sijajua hapa Tanzania wameshindwa kwenda TFF au TFF haijawasikiliza au imekuwaje mpaka wanaruka kwenda CAF, kwa maana hizi ngazi za uongozi lazima uende step by step. Wangeenda FIFA no, mini Wangeenda TFF, wakatoka TFF ndio kwenda CAF, lakini sisi taarifa ya Simba kwenda TFF bado hatujaipata. Tumepata taarifa ya Simba kwenda CAF kushtaki kwa sababu ya Selemani Mwalimu kwenda Yanga na Yanga wanashindwa kufanya makubaliano na Simba Sports Club. So hiyo ndo habari kubwa ambayo tumepata na sisi tukaona tukusanue. Sasa wewe kazi yako kwa upande wako unaweza ukatuambia hapo kwenye uwanja wa messages hapo, ukatuambia kwamba wewe unaonaje hili swala ambalo linaendelea kati ya Selemani Mwalimu na Yanga, lakini pia Selemani Mwalimu na Simba, na unaona Simba akishinda kesi hii au itakuwaje? Tuandikie maoni yako hapo, wewe kwa upande wako unalizungumziaje? Halafu na sisi tutakuja kuruka nayo next update. Mimi sina la ziada, tukutane hapa hapa wakati mwingine kupeana zile habari zote ambazo zina trendi na ku pick up kwenye mitandao ya kijamii, lakini kabla hujaondoka hakikisha kwamba umesubscribe na kuturn on all notification. Bye.